Mtoto mwenye hadhi ya kimataifa Malala anawasili katika kambi ya wakimbizi. Mtoto huyu ambaye pia aliteuliwa kuwania tuzo la amani la Nobel, Malala Yousafzai, Jumamosi ya Februari 16 alitembelea mpaka wa Jordan eneo la Hadalat ambako mamia ya wakimbizi wa Syria huvuka kila siku. Huku idadi ya wakimbizi wanaotafuta hifadhi nchini Jordan ikiongezeka siku za hivi karibuni kwa sababu ya machafuko yanayoendelea vijijini. Malala ni maarufu kwa ajili ya masaibu yaliyompelekea kukimbia nchi yake, lakini siku hii yuko hapa kushuhudia wengine wakikimbia.
I could see little children and
Nilishuhudia watoto bila viatu wakiwa na nguo chafu na machungu yao, kwani walikuwa wameanza safari kwa mguu tangu saa 10 alfajiri.
4 o'clock in the morning.
Babake Malala alisafiri naye na alizungumza na wakimbizi hao.
It's a big difference when you hear about something and when you see something.
Kuna tofauti kubwa wakati unasikia kuhusu jambo na wakati unakiona kwa macho.
I could not control my tears.
Sikuweza kuzuia machozi.
We cried.
Tumelia.
Wamesikia kuhusu vile familia hizi walichukua kile walichoweza kubeba na jinsi nyumba zao zilivyoharibiwa na kwamba hawakuwa na njia nyingine mbali kuondoka. Mkimbizi mwingine kutoka Yarmouk akahadithia machungu.
مرمرنا والله، متنا لو وصلنا هون.
Watu wanateseka sana, hakuna chakula, hakuna dawa, watoto wanakufa na wanaume wanauawa.
مرمرنا والله، عصينا بالسيارة بشي ثلاث مرات. أكل ما في، علاج ما في، أطفال تموت، شباب تقتل.
UNHCR inakadiria kwamba idadi ya wakimbizi walioko Jordan ni zaidi ya 650,000 na inatarajia kwamba idadi hii itaongezeka mwaka huu. Kuna mpango wa kuzindua programu ya elimu kwa ufadhili wa fedha kutoka kwa mfuko wa Malala kwa ajili ya elimu ili kuwapa watoto wakimbizi mustakabali bora wa maisha. Wakati Malala na babake wanapowaaga, wakimbizi wapya wanapelekwa katika makazi ya muda kwa lori.